Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Majanta Online TV? Kama ni mara ya kwanza unatufuatilia, basi hakikisha tuna subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunaendelea kuzisogeza kupitia Majanta Online TV. Tunafahamu mambo ambayo yanaendelea sasa hivi ni kuhusiana na ishu nzima ya mwanadada Rushaynah kuweza kuondoka, kuweza kuachana na bwana mkubwa Haji Sunday Manara, afisa habari msemaji huyu ni wa klabu ya Young Africans. Sasa leo ameweza kufunguka mengi sana kuhusiana na mahusiano yao, na moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvifunguka ni kuhusiana na kwamba Haji Manara sio tajiri, ana fedha tu, vifedha tu vya kawaida, na sijui kama ni sababu ambayo yeye ampelekea kuweza kuondoka, lakini watu wakawa wameendelea kumuuliza vipi, mbona kwenye birthday ya Haji Sunday Manara kuweza kwenda? Kumbe bwana Haji Sunday Manara aliweza kuposti kuhusiana na mwaliko, akimwalika mke wake Rushaynah kwamba aje kwenye birthday, na mwisho wa siku ile posti alivyoiposti, baada ya muda mchache tu akaifuta. So na baadaye kitu ambacho kilikuja kutokea ndo hivyo, mwanadada Rushaynah hakuweza kuelekea katika birthday ya Haji Sunday Manara, issue ambayo marafiki wengi sana wameweza kuuliza kwamba ilikuwaje na vitu kama hivyo, na vipi kuhusiana na yeye kama alikathirika au alichukia kweli ile jambo, lakini mwisho wa siku anasema yeye hawezi kuchukia vitu vya kijinga na vitu vingine vingi kabisa, kwa sababu anasema wakati ule walikuwa tayari wamekwisha weza kuachana, na mwisho wa siku sheria inaruhusu pia labda kama ni taraka moja, basi mume na mke waendelee kulala kitanda kimoja, mke aendelee kufanya shughuli zote za kumfanyia mume wake. Lakini Rushaynah amefunguka kwamba hiyo haijawezekana kwa sababu hawakuachana kisheria, na baadaye taarifa wakamwona pia yuko katika nyumba ya Konde Boy anaendelea kula gym pamoja na vitu kama hivyo. Maswali yalikuwa ni mengi sana ambayo yalikuwa yakiendelea. Sasa nikukumbushe tu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza kuweza kupata update zote ambazo mimi naendelea kukusogezea kupitia Majanta Online TV. Lakini unaweza ukaja katika ukurasa wangu wa Facebook pale ukaandika Adolf Mwingira, na kule Instagram hivyo hivyo Adolf Mwingira, na itakuwa vizuri kabisa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.